Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, kulia kwangu ni Gift Alex Macha ambaye ni mchambuzi wa kituo cha Azam TV. Amekuwa mara kwa mara akitajwa kuhusishwa kwenda kuchukua nafasi ya usemaji au afisa habari wa Simba Haji Manara. Leo nipo naye hapa, anaweza kuzungumzia hili ambalo linaendelea hasa katika mitandao ya kijamii pamoja na katika magazeti mbalimbali. Karibu Gift Alex Macha, hii imekaaje?
Yaani wanasema Tanzania au hata duniani kote vyombo vya habari vimekuwa vikifanya juhudi kupata kitu ambacho pengine ni tetesi kabla hakijawa rasmi. Na mimi siwezi sana kuzungumzia urasmi wenyewe, lakini ni majukumu, ni changamoto ambayo pengine naielekea na ni changamoto ambayo inabidi nijiandae nayo kwa sababu klabu kama klabu ya Simba imeona uhitaji wa kuwa na afisa habari mpya. Kwa hiyo pengine baada ya muda wanaweza wao wenyewe wakatoa official kusema kama amekuwa ni mimi au wanaweza wakawa na mtu mwingine, lakini ni majukumu ambayo inabidi niyatazame kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo mbalimbali imeshakuwa ni taarifa. Pengine tunasubiri urasmi wake, lakini ni changamoto kwangu kama mwandishi, lakini ni changamoto kwangu kama mtu ambaye watu wengi wamekuwa na matarajio kwamba pengine nikienda kuna kitu kikubwa ambacho nitakwenda kukifanya ndani ya klabu ya Simba.
Lakini walitangaza nafasi za kazi ikiwemo hiyo nafasi ya afisa habari. Labda wewe ni mmoja wapo wa watu ambao waliweza kutuma maombi.
Unajua ajira ina utaratibu wake. Swala la ajira ni mchakato. Kwa hiyo ni mchakato ambao unaendeshwa na mwajiri kwa maana ya mtu ambaye anaajiri, lakini pia kuna watu ambao wanakuja kwa ajili ya kuandaliwa na wao ili waweze kumpa mtu nafasi, ina maana lazima apitie kwenye huu mchakato. Kwa hiyo kwangu kuhusishwa inamaanisha kwamba nimepita kwenye huu mchakato. Pengine ni ule urasmi sasa kwamba kwenye huu mchakato ni nani ambaye amepita, lakini ni jambo ambalo lilikuwa ni wazi. Simba liliweka hizi nafasi na watu wengi wamereact jana baada ya kuona kwamba imetrend sana kwenye social media kwamba labda afisa habari aliyoko anaondoka, lakini ni jambo ambalo ni zaidi ya mwezi mzima lilikuwepo. Nadhani kuanzia mwishoni mwa mwezi Juni lilikuwepo, walianzisha mchakato wa kupata secretariat mpya, sio afisa habari tu. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwepo na linasubiri tu kupata hitimisho yake, kwa maana ya kwamba secretariat mpya kutangazwa na kujua nani anakwenda kufanya majukumu yapi ndani ya klabu ya Simba.
Labda kwa upande wa changamoto, nazungumzia watu wako wa karibu, baada ya kuona wewe unahusishwa na wewe mwenyewe pia binafsi, labda umekutana na changamoto gani katika kuhusishwa huko?
Ya, ni changamoto kwa sababu kama unavyofahamu nipo ndani ya ajira. Mimi ni mwajiriwa wa Azam TV na nipo ndani ya mkataba. Kwa hiyo unapohusishwa na mwajiri mwingine ni changamoto. Lakini jambo zuri au naweza nikasema hawa ni partners, yani ni watu ambao wana ushirikiano wa karibu. Na Azam TV pamoja na Simba Sports Club zina mkataba wa kazi, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikifanya kazi kwa ukaribu na klabu ya Simba kwa maana ya kipindi cha Simba TV. Kwa hiyo ni changamoto kwa maana ya kuhusishwa, lakini sio changamoto kubwa sana kwa sababu hawa ni washirika kwa namna moja ama nyingine. Lakini jambo la pili ni watu wanatazama kile ambacho kinafanyika sasa hivi na kujaribu kuona pengine labda kulikuwa hakuna uhitaji huo. Lakini nasema klabu kama klabu ndio imeona kwamba kuna huo uhitaji wa kupata mtu mpya kwa maana ya kwenda kwenye uelekeo mpya ambao wanakwenda. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaamini kwamba kinachofanyika sasa hivi kinajitosheleza, lakini klabu imeona hakijitoshelezi. Kwa hiyo kwangu ni changamoto kwa maana ya kwamba kuthibitisha kwamba hili ambalo linasemwa kwamba kinajitosheleza sio kweli, kwamba hakijitoshelezi na kinapaswa kufanyika kwenye njia hii. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi nilipokee, nilihimili. Watu wanazungumza, kila mtu anazungumza lake, mwingine anakejeli, mwingine anatukana, lakini ni vitu ambavyo unapoamua kupiga hatua, unapoamua kuchukua changamoto mpya, ni lazima ukubaliane navyo.
Na hivi sasa yupo Haji Manara ambaye naweza nikasema kwamba amekuwa mhamasishaji mzuri sana katika kuwaita mashabiki wao katika uwanja wa Taifa pindi wanapocheza. Je, wewe binafsi unaweza au upo tayari kufanya na kazi na Haji Manara ili kuendelea kuweka uhamasishaji hasa katika kitengo chenu cha habari?
Of course, kwanza ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana. Na ni mtu ambaye simu yangu moja tu anapokea, ama nikimtumia message nikimwambia aje nipigie, ananipigia. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumekuwa tukishirikiana sana kwenye mambo hayo, na Kitu kikubwa ni kwamba watu unapokwenda sehemu wote mnajenga nyumba moja. Kwa hiyo kila mtu ambaye unamkuta mnaamua kujenga nyumba moja. Kwa hiyo hakuna shida kufanya kazi na Haji, si Haji tu na mtu mwingine yeyote ndani ya klabu ya Simba. Endapo itakuwa ni rasmi, tutakwenda kufanya kazi pamoja na hakika naamini itakuwa ni kazi nzuri.
Gift Macha yupo tayari kufanya kazi na Haji Manara iwapo akipata nafasi ya kuwa afisa habari wa klabu ya Simba. Ulikuwa nami mtangazaji wako Thomas Ngitu, asante.
Subscribe MCL Digital.